Zungumza hayo Kamisaa wa Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022 kwa upande wa Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza huko Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mazizini, Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, wakati alipokuwa katika kikao cha pamoja na watendaji wa wizara hiyo chenye lengo la kukuza ushirikiano wa kuhamasisha jamii kushiriki kuhesabiwa.
Sentensi moja awe akimalizia au anapoanzia akumbushe kuhusu sensa ya watu na makazi. Kwa hivyo na sensa ya majaribio vile vile tumeshafanya kwa nikanisha. Kwa sasa hivi tunaendelea na kureview yale ambayo tuliyaona ili tutapofika mwezi wa 8 kusiwe na changamoto yoyote, tuende very very smoothly.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Simai amemshukuru Kamisaa wa Sensa kwa kusimamia jukumu kubwa la kitaifa na kupongeza hatua za matayarisho ya sensa yaliyofikiwa, ikiwa ni yenye kuonesha wapi nchi inaelekea na kuonesha matumaini na njia ya kufika pale ambapo nchi inahitaji kufika, hasa katika kutambua mambo mengi yakiwemo ya elimu na matumizi ya ardhi.
Umuhimu wa kazi hii na jukumu hili zima la masuala zima ya sensa. Na naposema hivyo kwa nini? Kwa sababu kama ulivyosema wewe, wafaidika katika jambo hili kitakwimu, moja katika changamoto tunayopata ni sisi. Kwa hiyo automatically au kwa njia moja au nyingine, sisi ndiyo tutakuwa tunafaidika katika jambo hili, kwa sababu tunahitaji kujua mbali ya watoto au wanafunzi wetu na faida na maeneo, lakini tunahitaji kujua wapi tunataka tuende. Kwa hiyo mipango yetu tunajipanga katika miaka 10 ijayo utaturahisishia sana, kwa sababu utapata kujua, na kwa vile mara hii mnafanya sensa aina yake, utapata kujua kuhusu jinsi ya matumizi ya ardhi, majengo, idadi. Kwa na sisi pia mtaturahisishia pia kujua target katika maeneo ambayo kuna makazi ya watu wengi. Tunavyoviashiria, lakini nyinyi mtaona kwa uhakika zaidi, na naamini takwimu hizi tutafaidika sana sote kwa pamoja.
Kwa niaba ya wizara yake, Waziri Simai amesema pamoja na kutambua jukumu lao kama serikali, lakini pia ameahidi kushirikiana na watendaji walio chini ya wizara hiyo kuwa bega kwa bega katika kuhamasisha kwa kutumia njia mbalimbali zikiwemo za michezo na nyimbo, pamoja na kushauri kuwatumia wanafunzi wenye vipaji na ushawishi mkubwa katika kuhamasisha wanafunzi wenzao kwenye maeneo kwa haraka zaidi.
Kila maeneo na maskuli kuna wanafunzi mashuhuri. Wanafunzi mashuhuri, lakini pia katika mitaa kuna wananchi au wazee, watu mashuhuri. Wanaweza siwe viongozi wa kisiasa, lakini wana kauli nzito katika kuhamasisha watu katika jamii. Kwa moja, nitatoa ushauri wangu kwamba hawa pia muwaone ili ule ujumbe uweze kufika.
Sensa ya watu na makazi fanyika kila baada ya miaka 10 nchini Tanzania, na kwa mara ya mwisho ilifanyika mnamo mwaka 2012. Mpenzi mtizamaji wa OCGS Channel, ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.